Kwenye mkutano huu. Kama Mheshimiwa Kishimba uko hapa, ningefurahi nikuone. Asante baba, asante sana, asante sana. Huu ni mkutano wa hadhara, na mkutano wa hadhara maana yake ni kwamba mtu yeyote ana haki ya kuja na kusikiliza. Kwa nimefurahi Mzee Kishimba, asante, karibu sana. Sasa ndugu zangu wa Isaka, naomba tuzungumze kidogo mambo ya Isaka na mambo ya Msalala na mambo ya Tanzania hii. Tuzungumze mambo yanayotuhusu. Tuzungumze jinsi ambavyo nchi yetu inaongozwa. Tutafakari kwa pamoja maisha yetu na hali zetu. Isaka ni sio tu ni eneo muhimu katika wilaya ya Msalala, jimbo la Msalala. Isaka ndiyo bandari kavu muhimu zaidi katika bandari kavu za nchi yetu. Hiyo hapa, au nakosea? Hii dry port, hii Isaka dry port, bandari kavu ya Isaka inahudumia nchi nne za upande wa magharibi na kaskazini ya Tanzania. Mizigo ya Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo inashushwa hapa kwenye treni, inapakiwa kwenye magari, inapelekwa kwenye hizo nchi. Mizigo inayotoka kwenye hizo nchi kusafirishwa nchi za nje inaletwa hapa, inapakiwa kwenye treni, inapelekwa pwani na kupakiwa kwenye meli bandarini, kwenye bandari ya majini ya baharini na kupelekwa inakopelekwa. Kwa hiyo Isaka aka kamji kenu haka ni kaeneo muhimu sana, sio tu kwa sisi wananchi wa Isaka, lakini muhimu vile vile kwa hizi nchi nne ambazo hazina bandari za majini za baharini kwa ajili ya kuuza au kuuza bidhaa zao nje au kuingiza bidhaa zao ndani ya nchi zao. Ni eneo muhimu sana hili. Sasa wote mmesikia habari ya biashara aliyofanya mama kuhusu bandari zetu, au kuna mwananchi wa Isaka hajasikia? Kama hujasikia habari ya bandari zetu kugawiwa kwa Dubai, naomba unyoshe mkono kama hujasikia. Kama umesikia, naomba unyoshe mkono. Kwa wote mmesikia.